Tafakari ya neno la Mungu siku ya kuwaombea marehemu wote, tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2024, siku ya kuwaombea marehemu wote, ambayo ndiyo dhamira kuu ya siku hii ya leo. Pamoja na dhamira hii, tunayo pia dhamira ndogo ambayo ni matumaini. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni Ayubu 19 mstari wa kwanza na aya ya 23 hadi ya 27. Zaburi ni Mzaburi 27 aya ya kwanza na aya ya 4, aya ya 7 hadi ya 9, aya ya 13, kitikizano ni aya ya kwanza. Na somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 11. Na injili yetu ya leo ni Injili kadri ya mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi ya 40. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia watu wote waliokuwapo, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, karibuni sasa tusikilize tafakari na tuanze na historia fupi ya kwa nini kuwaombea marehemu. Kuombea marehemu kulianza karne ya 5 na Mtakatifu Odilo Abate baada ya kuonyeshwa roho za marehemu kuokoka toka toharani kwa sala za wamonaki. Kwa kanisa zima lilianza desturi hii baada ya Papa Benedikto wa 15 aliporuhusu mapadri kuadhimisha misa tatu siku ya leo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu Bwana, tumsifu Yesu Kristu. Tumekwisha kusema kwamba leo dhamira kuu inayotuongoza kwenye tafakari yetu ni tendo la huruma na takatifu sana la kuwaombea ndugu zetu marehemu waliotangulia mbele za haki. Sambamba na dhamira hiyo kuu, tunayo dhamira ndogo pia ambayo ni matumaini. Sasa tuanze na swala la kuwaombea ndugu zetu marehemu. Swali la kujiuliza hapa ni kwa nini tuwaombee watu ambao hatujui kwa hakika wapo wapi? Na hata kama kanisa linatufundisha kuwa kuna sehemu tatu ambazo mtu baada ya kufa huenda, yaani mbinguni, toharani na kuzimu. Tena kanisa linatuambia wale walio mbinguni ni washindi na hivi wanatuombea sisi. Walio toharani ndio tunaopaswa kuwaombea ili safari yao ya kwenda mbinguni iharakishwe kwa sala zetu. Mwisho ni walio kuzimu. Hawa wamekwisha kuhukumiwa na hivyo hawa mbinguni haiwahusu. Sasa tunaweza kurejea swali letu, kwa nini tuwaombee hawa wakati hatujui kabisa wapo wapi? Tena tunaalikwa kuwaombea marehemu wote. Sasa swali linakuja, inakuwaje hapa? Kumbe hapa, ndugu yangu, usijihangaishe.
Maana hii kazi ya kujua ni kazi ya Mungu mwenyewe. Maana anasema, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Rejea kitabu cha Isaya sura ya 55 aya ya 8. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwaombea. Kuwaombea huku kunadhihirishwa na imani yetu tulionayo kwa wafu, imani ya kuendelea kuishi kwa mtu hata baada ya kifo chake hapa duniani. Na imani hii haipo kwetu sisi tu wa Kristo, bali ipo kwa dini zote, hata ile ya jadi. Mfano, kwenye mila zetu inasemekana watu wamekuwa au waliweka katika kaburi baadhi ya vitu alivyomiliki marehemu, mfano nguo, shanga, vyakula, pombe, silaha na kadhalika. Hii yote waliamini atavihitaji katika safari na maisha yake ya baadaye. Zaidi sana, alipofariki mtemi, ilibidi mwanamwali mmoja azikwe pamoja naye. Sambamba na hilo, kijana mmoja alitakiwa pia, mwanamwali kwa lengo la kumpa joto na kijana kumlinda katika maisha yake hayo mapya. Kumbe imani ya kuendelea kuishi si jambo geni kwetu, bali ni jambo lililokuwepo tangu karne na karne. Katika siku hii ya kuombea marehemu, Bwana wetu Yesu Kristu katika mateso, kifo na ufufuko, anaidhihirisha rasmi siku ya ufufuko, na hii ndiyo imani yetu. Kwa ufupi sasa tuje kwenye kuombea ndugu zetu marehemu, na hapa zipo sababu kadhaa za kuwaombea ndugu zetu hawa. Sababu ya kwanza ni muungano wetu na wao. Muungano wetu na wao hauishii tu katika ulimwengu huu, bali unaendelea kwa sababu tumeumbwa kwa mwili na roho, na imani yetu inatuelekeza roho inaendelea kuishi hata baada ya mwili kufa. Sababu ya pili ni agizo na mapenzi yake Mungu. Mungu amependa kwamba mwanadamu awe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48 na kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya 2 na waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 1 aya ya 16. Na sababu ya tatu ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima tuwe tumetakasika, kwani hakuna chochote kilicho najisi kitakachoingia humo, wala mtu yeyote atendaye mambo ya kuchukiza au ya uongo hataingia humo. Ni wale tu walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ndiyo wataingia ndani. Rejea kitabu cha Ufunuo aya ya 21 hadi ya 27. Hivi basi, kwa sababu hizi chache, ni dhahiri kwamba mtu anahitaji kutakasika ndiposa aingie mbinguni. Sasa kwa kuwa tumaini kwamba kuna sehemu ya utakaso huu, yaani toharani, ambapo marehemu wanapita ili kulipia dhambi zao, sala zetu zinakuwa msaada kwao, kwani zinafanya utakaso huo uharakishwe. Tukumbuke tendo jema alilofanya Yuda katika kitabu cha Wamakabayo. Kumbe ni jambo jema na takatifu kuwaombea marehemu wetu ili wafunguliwe minyororo ya dhambi zao. Rejea Wamakabayo wa pili sura ya 12 aya ya 46. Baada ya kuziona sababu zenye kutufanya kuwaombea ndugu zetu marehemu, Sasa tuangaze masomo yetu ya leo ambayo yanatuingiza katika tumaini na kuendelea kuishi hata baada ya kufa katika ulimwengu huu. Somo la kwanza linadokeza mtu mmoja, Ayubu, ambaye yupo katika mateso na huzuni kubwa baada ya kupoteza mali zake zote na watoto pia. Hapo hapo yeye mwenyewe yupo hoi bintaban kwa ugonjwa. Hivyo Ayubu hatahayari, bali anajizamisha kwenye huruma ya Mungu na tafakari kubwa ambavyo vinampeleka aone hali mbili kwake. Kwanza, anaona kifo chake hapa duniani, lakini hali ya pili anaona kuendelea kuishi kwake baada ya ulimwengu huu. Ndiposa anasema, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu. Somo la Injili linaweka wazi ukweli wa tumaini letu baada ya kufa, na hii inadhihirishwa na maneno yake Kristu mwenyewe aliye utimilifu wetu. Hapa Yesu anatangaza kazi yake ya wokovu, ya kuwa hakuja kutimiza mapenzi yake, bali mapenzi ya yule aliyemtuma. Na mapenzi yenyewe ndiyo haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Na yeye hakutaka maneno haya yabaki nadharia, bali anayafanya halisi katika ufufuko wake yeye mwenyewe. Hii inaweka bayana zile imani za jadi tulizozisema hapo awali. Kumbe hapa ni mwaliko wa kuyatoa mawazo hayo ambayo hayapo dhahiri na kujikabidhi kwa Yesu mwenyewe ambaye ni ufufuko wa kweli. Na yeye amwaminie ajapokufa ataishi. Sasa wapendwa wasikilizaji mnaonisikiliza hivi sasa, tufanyaje hasa siku hii tunapoalikwa kuombea ndugu zetu marehemu? Hapa jibu ni tumaini letu tuliweke kwa Bwana, maana yeye ni nuru yetu na wokovu wetu. Hivyo hamna cha kuogopa tena, yeye ni ngome ya uzima wetu, hakuna cha kuhofu. Mtume Paulo katika somo la pili anatuhakikishia juu ya tumaini letu, ya kwamba tumaini letu kwa Mungu halitahayarishi wala halitudanganyi, kwani pendo lake limemiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili yetu waovu, na hivi kwa damu yake tukahesabiwa haki, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kumbe basi, wapendwa wasikilizaji, tunapoalikwa kuombea marehemu wetu, yatubidi na sisi wenyewe tuyatafakari maisha yetu, kwani sote ni wasafiri hapa duniani na sote tutaondoka au tutakufa. Sasa swali la kujiuliza, je, nikifa mimi tumaini langu litakuwa kwa nani? Basi tuendelee kuwaombea ndugu zetu ili kwa sala zetu wastahilishwe kuingia mbinguni, na hivi wao pia waweze kutuombea sisi baada ya kuwa wameufikia ukamilifu wao. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Daudi Nkwabi Budeba wa Jimbo Kuu la Mwanza, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.